Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema usikubali hatima yako kubadilishwa. Usikubali hatima yako kubadilishwa. Ni somo zuri sana ambalo litaenda kukusaidia ili maisha unayoishi uishi maisha yale ambayo Mungu amekusudia wewe uishi. Mungu akubariki sana unapoanza kujifunza kupitia kipindi hichi cha Nuru ya Maisha. Ni mimi Mwalimu Peter ninaye kukaribisha.
I'm only human. I'm just a man. Help me.
Kipindi ambacho kiko hewani ni Nuru ya Maisha, na somo ambalo Mungu ametupa, usikubali hatima yako kubadilishwa. Hatima yako ndio maisha yako. Hatima yako ni aina ya maisha ambayo Mungu amekusudia wewe uishi kulingana na kusudi ambalo Mungu ameliweka katika maisha yako. Muda ambao Mungu amekupa unapopotea au unapoibiwa, maana yake hatima yako imebadilishwa. Aina ya maisha unayoishi wakati muda umeibiwa ni tofauti na maisha utakayoishi wakati au katika hatima yako. Kuna tofauti kubwa sana. Kuna masumbufu ambayo utakutana nayo, na hayo mapungufu utakutana nayo kwa sababu mahali ulipo sipo mahali ulipotakiwa kuwepo. Kuna mambo huwezi kuyavuka kwa sababu mahali ulipo sipo ulipotakiwa kuwepo. Israeli alichelewa kwa miaka 30 kutoka katika maisha ya kitumwa pale Misri. Kwa ile miaka 30 aliishi maisha ambayo hakutakiwa kuishi. Kwa hiyo kuna mambo alipaswa ayafanye, lakini hakuweza kufanya kwa sababu alikuwa utumwani. Alikuwa ni muda wake umeibiwa. Kwa hiyo maisha yake yaliendelea kuwa magumu na kilio, na hatima yake ilikuwa mashakani sana. Kwa hiyo hata wewe katika maisha yako usikubali hatima ya maisha yako kubadilishwa. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 42 mstari 22, Biblia inasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Kwa hiyo Mungu anatuonyesha namna ambavyo hatima za watu zinavyobadilishwa. Hapa Mungu anasema watu hawa ni watu walioibiwa. Wameibiwa nini? Wameibiwa muda. Unapofungwa gerezani, kilichoibiwa pale ni muda. Na muda ukishaibiwa, maana yake ni kwamba hatima yako imebadilishwa. Kwa hiyo huwezi kuishi tena kama ulivyotakiwa kuishi. Hatima yako inabadilishwa, sio ile ambayo Mungu alikuwa amekukusudia. Anasema watu hao wamefichwa kwenye mashimo, wamekuwa mawindo. Manake maisha yao ni mashaka, maisha yao ni taabu. Siku zote hatima ikibadilishwa, maisha yanakuwa ni maisha ya kilio, ni maisha ya huzuni katika maeneo yote ya maisha. Kwa hiyo katika maisha yako usikubali Kubadilishiwa hatima yako. Wako watu maisha wanayoishi leo walitakiwa maisha hayo wayaishi miaka 10 iliyopita, lakini wao wanaishi sasa. Kwa nini? Hatima zao zilibadilishwa. Kuna nyimbo zingeimbwa leo, lakini hakuna mtu ambaye anaimba hizo nyimbo kwa sababu hatima ya huyo mtu imebadilishwa. Kuna vitabu vingesomwa sasa, lakini kuna mtu hatima yake ilibadilishwa, na hivyo vitabu hatuwezi kuvisoma tena. Kuna viongozi ambao wangechangia ukuaji wa uchumi katika nchi, lakini hawawezi tena kwa kuwa hatima yao imebadilishwa. Kuna watu ambao waliinuliwa na Mungu kuwa baraka katika familia zao na katika jamii inayowazunguka, lakini hatima zao ziliibiwa. Kwa hiyo hawajafanyika baraka kabisa katika hizo familia na katika jamii inayowazunguka. Mungu akusaidie hatima maisha yako isibadilishwe. Sasa tukaangalie mambo matatu ya kuwa makini ili hatima yako isibadilishwe. Eneo la kwanza ambalo tunaenda kuliangalia kwa ufupi sana ni njaa. Ukisoma kile kitabu cha Waebrania 12:16, maneno ya Mungu anasema hivi: jihadhari ili miongoni mwenu pasiwe na mtu mwasherati au mtu asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuza haki yake ya uzaliwa wa kwanza kwa mlo mmoja. Kwa hiyo mara nyingi kipindi cha njaa ndipo watu wengi wanapobadilishiwa hatima za maisha yao kwa kutokujua, kama vile Esau alivyobadilishiwa akapoteza haki ya mzaliwa wa kwanza kwa sababu ya njaa. Wako watu wengi sana kwa sababu ya njaa wameingia mikataba migumu au makubaliano magumu na kujikuta wanabadilishiwa hatima za maisha yao, na baada ya hiyo mikataba au hayo makubaliano, maisha yao yanabadilika kabisa, yanakuwa sio yale ambayo Mungu alikuwa amewakusudia katika maisha yao. Lakini wako watu kupitia misaada ya vitu au ushauri wamejikuta wanabadilishiwa hatima za maisha yao. Wako watoto kwa sababu ya wazazi wao kipindi cha njaa ikabidi wafanye maamuzi magumu kwa ajili ya watoto wao bila kujua wanaharibu hatima ya watoto wao. Wewe usio miongoni mwao. Wakati wa njaa ni wakati wa kutulia sana, kwa sababu Mungu yupo katika majira yote. Usikubali kabisa njaa ipelekee wewe ubadilishiwe hatima ya maisha yako. Eneo la pili ambalo watu wengi sana wanajikuta hatima zao zimebadilishwa ni katika eneo la kufanya maamuzi ya kuoa au kuolewa. Kipindi hiki ukifanya maamuzi mabaya, uwe na uhakika hatima yako unaibadilisha, sio ile tena ambayo Mungu amekukusudia. Wapo wanawake na wanaume sasa hivi wanajuta, wanalia kwa sababu ya aina ya maisha ambayo wanaishi sasa hivi katika ndoa. Wanalia sana, sio picha waliokuwa nayo kabla hawajaingia kwenye ndoa, ni tofauti kabisa, ni tofauti. Kwa nini? Kwa sababu maamuzi walioyafanya wakati wa kuoa au kuolewa.
Ziko huduma ambazo watu walikuwa nazo, lakini kwa sababu ya maamuzi ya kuoa na kuolewa, zile huduma ni kama zimefukiwa. Waliokuwa waimbaji hawaimbi tena, waliokuwa waandishi wa vitabu hawaandiki tena, waliokuwa wafanya biashara hawafanyi tena biashara na kadhalika, kwa sababu ya maamuzi ya ndoa. Maisha yamebadilika. Wapo ambao wamepata ulemavu na wengine kupoteza maisha kwa sababu ya maamuzi ya kuoa au kuolewa. Kwa hiyo hatima wanazoishi zimebadilishwa. Kwa hiyo katika maisha yako, ili eneo la maamuzi la kuoa au kuolewa, unatakiwa uwe makini sana. Ukikosea, gharama yake ni kubwa sana. Eneo la tatu ambalo ni muhimu sana ni eneo la elimu. Wapo ambao walipaswa wawe shuleni ili ndoto au hatima za maisha yao zitimie, lakini hatima zao zilibadilishwa. Kwa hiyo shule hawakwenda. Kulikuwa kuna vita kubwa na wakashindwa kupambana na hiyo vita, wakajikuta hatima za maisha yao zinabadilishwa. Wapo ambao walipaswa wawe shule na kusoma aina fulani ya kozi, lakini wakasoma kozi nyingine. Hivyo kozi walioisoma ikawa haina tija kwenye soko, haina tija kwenye maisha yao, kwa sababu sio ambayo imeunganishwa na hatima ya maisha yao. Kwa hiyo hatima ya maisha yao ikawa imebadilishwa. Muda umeibiwa. Yaani ule muda unaosoma kozi ambayo hukutakiwa kusoma, kwa sababu ukimaliza haitakuwa na tija kwenye soko na maisha yako, maana ule muda umepotea. Wapo ambao walipata nafasi ya kusoma, lakini wakajikuta baada ya kutumia miaka 3 wakatumia miaka 5, baada ya kutumia miaka 7 wakajikuta wanatumia miaka 8 au 9 na kadhalika. Manake muda umeibiwa. Kwa hiyo hatima inabadilishwa kwenye maisha yao. Ukisoma kile kitabu cha Yoeli 2:25-27, maneno ya Mungu yanasomeka kama ifuatavyo: nami nitarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu, aliwatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayarika kamwe. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayarika kamwe. Kwa hiyo Mungu anatukumbusha kwamba yeye ataturudishia ile miaka iliyopotea, miaka iliyoliwa na nzige na parare, miaka iliyoliwa na madumadu na tunutu. Mungu anaturudishia. Kwa hiyo ni wajibu wetu kwenda mbele za Mungu, kutengeneza na Mungu mahali pale tulipomkosea Mungu katika maamuzi tuliyofanya, tukajikuta tunakubali kubadilishiwa hatima zetu. Kwa hiyo tunapokwenda mbele za Mungu kwa toba na kutengeneza na Mungu, Mungu yuko tayari kabisa kurudisha ile miaka iliyopotea, ili yale ambayo Mungu amekukusudia katika maisha yako yatokee. Kumbuka kuna uhusiano mkubwa sana wa muda na hatima ya maisha yako. Mungu akubariki sana kwa dakika hizi ambazo umetumia. Mungu akuzidishe sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Man. Help me